Nikiwa mbunge nililetewa taarifa, niko katibu mkuu wa chama, nikaletewa taarifa kwamba leo usiku madawa ya kulevya yanasafirishwa point X. Mimi nikafikiri wote tuna nia njema, kapeleka taarifa kwa wakubwa serikalini. Kumbe niliyempelekea taarifa mtoto wake ni partner katika hiyo bidhaa inayosafirishwa. Na kwa taarifa yenu, mimi ninayozungumza habari ya dawa ya kulevya hapa, gari langu mwenyewe binafsi lilikamatwa na dawa ya kulevya tani 5 ya kwanza katika nchi ya Tanzania. Kwa sizungumzi vitu kwa maneno, nazungumza vitu ambavyo na mimi mwenyewe nimevionja. Gari yangu imekamatwa toka 91, imekuja kutoka 98, imeoza. Na ni kwa sababu bahati nzuri walikuwa wanajua hizo dawa tangu zinapanda kwenye source, walikuwa wanajua, ndio maana gari langu halikuhusika. Na mnajua profesa anajua sheria ya ukikamatwa na vitu vya namna hiyo vina gari, hata gari inataifishwa ambalo haliongei. Lakini kama hali ndio hiyo, unapeleka taarifa, yule unampelekea taarifa mtoto wake ni partner katika biashara hiyo, na hamjaona amekuja mtu kwangu ana operation karibu 20. Mwanaume, angekuwa mama ningesema labda amepata siza mara 20, hata siza mara 20 ya uzazi huwezi kuruhusiwa, zikifika 4 nafikiri ndio mwisho. Lakini ametanjwa mara 20. Huyo bwana leo ni mchungaji, na actually ameandika kitabu, nimesahau jina la kitabu chake. Yaani tumefika nchi hatua hiyo. Magufuli nimekuta oda ubalozini, anatuambia akikamatwa Mtanzania na madawa ya kulevya, balozi utakayemshughulikia huyo, na mimi nakufukuza ubalozi siku hiyo hiyo. Unategemea nini? Ulitegemea awe mwepesi? Sasa unafikiri hawa walioshughulikiwa hivyo leo watampenda? Unafikiri watampenda? Kwa hiyo mnaposoma kwenye mitandao mingine lazima uwe na akili mbili, iwe na kichwa cha kwanza kinacho chepesi ambacho kinaangalia imeandikwa nini, lakini uwe na akili ya pili iliyotulia inayofanya tathmini. Haya, nimeambiwa TBC wanataka kumaliza muda wao. Sasa nikimbie tu labda kwenye mawili matatu yaliyobaki. Katika sura ya kawaida, hoja inayojengwa sasa hivi ni kwamba alikuwa mkatili sana. Hivi mtu anayekamata watu wa madawa ya kulevya hivyo, watu wametafisha mali za umma. Mnafahamu ugomvi wa sisi bungeni wa mtu aliyekuwa BOT, aliyekuwa na wasichana 20, 200, na kila mmoja amemnunulia gari katika jiji la Dar es Salaam. Hata mchwa hawawezi kula namna hiyo, hata mchwa. Haya mambo niliyazungumza wakati ule bungeni na siogope, nitayasema tena. Hiyo ndio hali ya nchi yetu iliyokuwa. Nimeenda kijijini nikakuta palace kwenye kijiji chake cha nyumbani. Nauliza, hivi kuna wageni wanakuja watalala hapa nani? Of course na mimi nikakasirika, nikasema ni afadhali nilale kwenye gesti ya kienyeji kuliko kulala kwenye nyumba ya huyo mtu. Na sikulala pale. Hayo mnaweza kuona hiyo sura ya aina hiyo. Lakini pia hebu niwaulize, Msukuma inawezekana sio kwako, lakini unafahamu Meatu, unafahamu Simiyu, Tulifika nchi hii wakati ambapo mtendaji wa kata anakuja nyumbani kwako saa 8 usiku, fungua nyumba, nipeleke kwenye boma la ng'ombe, la mifugo. Unampeleka kwenye boma, anasema nataka yule dume. This is Tanzania. Nimeyaona kwa macho yangu, siyaongei ya bure. Nataka yule dume. Sasa dume kumtoa nayo kazi kweli kweli, umemfuga wewe tangu akiwa mdogo, alafu leo unaambiwa toa na mtu ambaye hana uhusiano. Ukikataa anakuambia kesho asubuhi nakuletea kesi ya mada na haina dhamana. This is where we were. Alafu leo unaniambia kwamba alikuwa hajui demokrasia. Hivi tunazungumza demokrasia ya nani? Ya kwetu sisi au demokrasia ya Watanzania? Kulikuwa na demokrasia kwenye vijiji hivyo? Mtu anakuambia nipe, toa yule, usipolipa na kufungulia kesi ya mada. Na ndio maana leo tunakuta magereza yamejaa watu waliobambikiwa kesi. Ndio Magufuli amekuja anasema hapana, hii sitaki. Lakini nawauliza, hata hiyo demokrasia hivi inazungumzwa kwetu tu? Je, wasomi mnamsikiaga, mnamsoma mtu anaitwa Assange, yule Mswidi ambaye yuko ana kesi kule Uingereza saa hizi anapigania asihamishwe kwenda Marekani, si mnamsoma Assange? Mara ya kwanza anaambiwa hapana, tunataka aletwe kwetu kwa sababu amebaka. Baadaye ile kesi ya kubaka ikaisha, anasema hapana, kuna vitu, kuna WikiLeaks, zile documents za kijeshi, na leo anataka kumpeleka kule. Ukishampeleka sasa, je, hapo kuna demokrasia? Kwa hiyo demokrasia ni relative. Hivi si mnajua Guantanamo, wale watu waliohusika na kulipua mabomu? Leo ni mwaka wa 20 na ngapi, wale watu waliopeleka Guantanamo bado wako ndani, hawajapelekwa hata mahakamani. Magufuli amefanya hayo. Sasa mimi sitaki kuwa kuradicalize, lakini hapo ndio tumejikuta. Na ninachosema, hebu tuwe makini. Wenzetu saa ingine wanapotuambia kuwa na ujasiri utaacha, tutaendelea hivyo hivyo kulipa mabilioni.